Nimezaliwa hapa Malangali na sasa hivi ninayo miaka 54 hapa Malangali. Ni mzaliwa hapa. Hawa vijana wengine wamezaliwa na mimi, wengine humu nirika wa wale niliowazaa. Na hatujawahi kuinuka kundi la wafugaji na wakulima kupigana, haijawahi kutokea hiyo. Na tunaomba Mungu iepushe, iwe hii ya mwisho, isije ikajirudia. Na serikali inatakiwa isimame ili jambo hili lisirudie.
Walipofika pale nikamwambia, bwana vipi mjumbe wangu? Yeye tu ndo nilimuona kama anaweza kawa kiongozi wa msafara kwa sababu ni kiongozi wa serikali. Bwana vipi? Akaniambia, bwana wananchi sasa wameamua mimi nifanyeje? Kuna nini? Sisi bwana tunataka twende tukauane na nani? Na wafugaji wa Masai. Nikamwambia sasa mimi sitoi hiyo baraka ya kwenda nyie kupigana. Vinginevyo kama mtaenda na hapa nimewaona nitawataja mmoja mmoja kwa lolote litakalotokea.
Kama wanaharakati wengine wameamua tu kutaka kutufanyia harakati zao za kutuletea uvunjifu wa amani, hatuwezi kukubali hili jambo. Tutadhibiti, tutadhibiti na tutadhibiti kwa namna yote kuhakikisha kwamba amani na utulivu, umoja na mshikamano unatawala ndani ya kata hii ya Tindiga na ndani ya kijiji hiki cha Malangali. Na si Malangali tu, Kilosa yote kwa ujumla. Hili ninalolizungumza sio kwa Malangali tu. Hali ya kuhakikisha kwamba amani, umoja na mshikamano tutahakikisha tunaisimamia kwa Kilosa yote kwa ujumla wake. Sasa Malangali mmeanza na hapa itakuwa ndio mfano. Tumekamata watu wangapi jana? Tumekamata watu karibia 7 siku 12. Tunawatafuta wengine 8 waliohusika na vurugu za jana. Na mimi nataka niwaambie, awe mkulima, awe mfugaji, awe sijui nani, kila aliyehusika kwa namna moja ama nyingine, tutahakikisha kwamba amesema vizuri naibu kamishna, tutamfikia. Tutamfikia. Na hapa mmeona huyu bwana hapa tumemchukua akatusaidia. Sasa ndugu zangu, msije mkajaribu katika vitu vyote vya kujaribu, lakini usijaribu kutaka kujichukulia sheria mkononi ukafikiria kwamba wewe utakuwa mwamba na wewe utaweza kunusurika. Hatutishi kwa jina la mtu, hatutishi kwa ukubwa wa mtu, hatutishi kwa umaarufu wa mtu, wala hatutishi kwa sababu ya uwezo wa mtu. Maana hapa Malangali hivyo vyote vipo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.